Habari ya Universal Studio tena kutoka ndani ya jiji la Dar es Salaam na The Big Machine by DJ kupitia 0675024893 tukikuletea episode ya 5 mashine safi wanaita Ode to Gallantry. Nam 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 tena tukiwa tunazidi kusonga mbele namna hii. Universal Studio tuko ndani ya Kariakoo pale jijini Dar es Salaam, ndani ya Agrey katika lile jumba la Augusta, opposite kabisa na Sambongo Move. Kama unachoma ndani, basi mkono wa kushoto ni studio namba 4. Ndiko mahali ambapo unaweza ukajipatia mashine safi hizi hapa zinazodondoshwa kwenu na madjs wakali, akiwemo Msati mwana wa Singida, King wa Bombay, bila kumsahau Scorpion DJ, mjukuu mwana wa Mbambadu, bila kumsahau mkali wanamuita Six Fingers DJs pamoja na The Big Machine by DJ. Tunaendelea kuwakilisha Universal Studio, bila kumsahau Baba D Maquality Bombay, au sio? Naam, tunaendelea kufanya vyema kabisa ndani ya studio wanaita Universal. Universal kama kawaida ndio habari ya mjini. Basi bila kumsahau mkali wanamuita Super Commander kule Zanzibar pale Jang'ombe Gengeni. Pia unaipata picha hii mashine safi kabisa wanaita Ode to Gallant. Katika episode ya 5 tunazidi kusonga mbele namna hii. Ode to Gallant mashine wanaita namna hiyo. Bonge ya picha hii hapa baba. Twende kazi.
好，小叫花，
Sasa tunakumbuka tulipokuwa tumeweza kuishia.
去吧。
Mwalimu alikubali na kusema kwamba ni kweli damu ya huyu kichaa ni chaguo sahihi kabisa kwa ile crown.
见
小兄弟，
Ndio baadaye yule binti aliposogea mbele na kumuita Shashungi.
俺妹你
Shashungi ni binti ni mtaalamu, hana akili, ni kichaa na anajulikana, lakini mwalimu amesema kwamba yeye ndo ataumiliki ufalme.
把玄
Je, kati ya yeye na mwalimu nani ambako ana akili timamu? Nani ambako amechanganyikiwa? Binti alipigwa kofi kichawi namna hii. Baadaye mwalimu alishuka, kumbe kushuka kwake ilikuwa ni anampitia mtaalamu Shashungi, akaondoka naye kichawi namna hii. Wale raba, au sio? Waliondoka namna hii. Lakini basi wakati matukio haya yote yanatokea, hawa watu fulani ambako tuliwaona walikuwa kwenye mashua wakati ule wako baharini, kumbe walikuwa wanakuja huku bana. Sasa walikuwa wanashuhudia yote ambako walikuwa wanafanyika huku pangoni. Sasa kwa bahati mbaya yule mzee wakati anakuja huku kwa ajili ya kutaka kupambana, ase saa ngapi panga la mtaalamu Shashungi lisigeuzie upande wa pili kwenda kamuua yule mzee. Jamaa alifurahi kweli kweli. Hey, aliogopa, alitupa hilo panga huko kwenye maji. Kafanya mauaji pasipo kutegemea, kamuua mdingi wa watu bana. Sasa mwalimu alikuja na kutoa matibabu yale kidogo kwa ajili ya kumtapisha maumivu pamoja na sumu.
我一
Vijana wake wawili ambia sasa tumefanikisha kilichokuwa kimetuleta hapa.
变成鬼，
你不说不杀人的吗？
人是你杀的，
Angalia, huyo mtu alikuwa ni hatari sana.
信用，说话不算数。
Wewe ndio umesababisha mimi paka nimeua. Naambia tulia basi. Unajua kwa kufanya hivi ni zawadi gani kubwa ambako nimeiandaa kwa ajili yako?
老伯伯，
Hii baba.
谁指使你的？
Kaa chini.
句假话。
Sikilize kwa makini. Jinga mkubwa wewe.
谁给你的？
Mimi nataka nikusaidie.
我吃烧饼吃出来的，
Nataka kunisaidia mimi unanipeleka wapi?
这个玄铁令。
Anaambia unaona hii crown? Hii nataka hiyo ya kwako.
是吃出来，我吃这是
Ya kwangu? Hapana. Mimi nikiwa na hiyo nitakufa. Mimi naogopa kuuawa.
聪明总是被聪明，
Huwezi kufa ukiwa karibu na mimi.
看来放在烧饼里
Hii ni ya kwako tu. Lazima uimiliki.
都丢了，放在哪里还不都一？
Na ukiwa unamiliki kitu kama hichi, basi
你叫什么名字？
hutakuwa kama jinsi ulivyo sasa hivi.
个杂种，杂种。
Hapana, mimi nitauawa. Mimi nimeshuhudia yule mtu akiuawa.
你的
Kaambia hapana.
我娘，
狗杂种。
Nimekwambia huwezi kufa, unaogopa kufa?
我打中狗了。
Mwalimu alicheka sana. Mbona usiogope kufa bana?
我没有爹，
那你家里还有什么人？
我娘，阿黄，还有我。
阿黄是
Anaambia kama sifi.
阿黄是我的狗啊。
Mbona wale walikuja pale wakamuua mtu asiyekuwa na hatia mbele ya macho yangu, mimi nikishuhudia.
后来阿黄饿了，去找吃的就不见了。
Watu wana mapanga, wanataka hiyo. Wao nafikiri mimi nikiwa nimekamata hiyo, watakuja waniue.
Sasa ni kichaa lakini ana akili, ana mahesabu kidogo ya kujiongeza, japokuwa kwamba amechanganyikiwa. Lakini anafahamu sababu ya yule mzee kuuawa ilikuwa ni hii crown, lakini pia anafahamu pia wale watu walitaka kumvamia na mapanga kwa ajili ya kutaka kumuua ni kwa sababu ya hiyo crown.
到我的见识，
Sasa mwalimu anaambia hii ni ya kwako, lazima uimiliki.
你不能叫我
Maana yake alikuwa anafahamu kabisa damu ya huyu kijana japokuwa kwamba ni kichaa, lakini ndio inaendana na hiyo crown.
是跟没有这个福。
Ukiwa na hii crown utakuwa na uwezo mkubwa sana.
待会儿
Anataka kuichukua, naambia subiri kwanza.
别叫我去帮你找啊，
Bado unahitaji matibabu makubwa sana mpaka kufikia hatua mimi kukukabidhi hii crown.
过半别，
Hivyo basi lazima ukubali kuondoka na mimi ili twende nyumbani.
可以求你啊！
比如杀10个8个的武林高。
Nyumbani kwako ni wapi? Anaambia sio mbali. We kubali twende.
听着，不管是谁，
Utakuwa kama kijana kwangu. Sawa?
你都别跟我说。
Takufundisha yote kuhusiana na habari ya hii crown.
杀了你！
Sawa? Na hakuna mtu ambako anaweza kusogelea kwa ajili ya kukuua.
我刚才跟你说什么？
Nafikiri unanielewa kwa umakini, sawa?
不帮我找我娘，不帮我找阿黄，谁跟我说话就杀了我。
Sawa. Ila mimi naogopa sana. Anaambia usiogope sasa.
还是蛮不错。
Mimi nitakusaidia na nitakulinda siku zote, usije ukapata tatizo lolote. Sasa huku upande wa pili inaonekana kuna hao mabwana wako na farasi. Wakiwa njiani wanakutana na kundi kubwa la mtaalamu Bwana Shingo pamoja na Paishong. Paishong wanaendelea kumtafuta yule master pamoja na yule kichaa wapi alipoondoka pamoja na ile crown. Lakini wakiwa njiani, naambia mkuu, kwa mfalme kule kumetokea matatizo.
出大事了！让我叫你赶快。
Nini?
是侠客岛的人来了吗？不是，
Anaambia mkuu, mtoto wake ameweza kujitosa kutoka juu gorofani mpaka chini.
都动手了。
Lakini pia mke wake ameondoka pasina kujulikana ni wapi alipoelekea. Hivyo mfalme yuko nyumbani peke yake.
师兄，告辞了。
Zishu, mimi inabidi niondoke sasa.
需要帮忙吗？不劳二位。
Nyinyi mtabaki kwa ajili ya kumtafuta huyu mzee pamoja na hiyo crown wapi mahali alipokuwa ameweza kuelekea.
过几个月，
你答应我见儿子一面的。
Shemia anaambia kwa nataka kutuachia kazi sisi, anaambia ndio.
白兄，
Wewe Paishong. Paishong ikabidi afanye utaratibu wa kuondoka baada ya kugundua kwamba kule nyumbani hakuko salama hata kidogo. Mfalme kapata matatizo, mke wake ameondoka, haijulikani amekwenda wapi, lakini pia binti inasemekana pia ameamua kujiua na mpaka sasa hivi mwili wake haujulikani sehemu ambapo ulipo. Sasa tunachana na huko kote, tunakuja upande wa pili katika himaya moja. Katika himaya moja ya kifalme. Leo sasa tunamwona yule mwalimu ambako alikuwa kule chini akijaribu kupambana na yule master ambako alifanikiwa kumsambaratishia mbali, lakini kupitia mkono wa mtaalamu ambako anamuita Shashungie. Jaribu kumtazama Shashungie, mwili wake unaonekana kuwa kuna alama fulani nyingi tu ambako zipo kwenye mwili wake. Pia mguuni kulikuwa kuna alama chata fulani ya nyota. Kumbuka mapema kabisa toka kule mapangoni, mwalimu alikuwa anasema kuwa anamfahamu huyu kijana, anamfahamu vizuri kuliko jinsi ambavyo Shashungie alivyokuwa anaelewa kwamba mwalimu alikuwa anamfahamu huyu kijana ni nani. Na alipojaribu kutazama hizo alama zilizoko katika mwili wa mtaalamu Shashungie, aliamini kuwa ndo yeye huyo ambako anamfahamu. Sasa mwalimu pamoja na huyu kijana wamejuliana wapi? Maana huyu kijana inaonekana kuwa alikuwa kule katika himaya ya mfalme Sushia akijifunza uaskari, kuandaliwa kwa askari katika himaya ya kifalme. Lakini huku upande wa pili sasa amechukuliwa, na kinachofanyika ni kwamba alipewa mavazi fulani ya kifalme. Umeone? Hii ikiwa ni kama moja kati ya ahadi ambako mwalimu alikuwa ameweza kumwahidi toka kule pangoni alipokuwa akihitaji amuue yule mzee kupitia mkono wake, kwani mkono wake ndio ulikuwa na uwezo wa kufanya hayo. Jomba alipewa mavazi ya kifalme, alipendeza kweli kweli. Ahadi ilitimia. Sasa huyo ni Shashungie wa kwanza. Sasa tunakuja upande wa pili kwa Shashungie ambako ni wa pili, huyu huko ambako ni kichaa. Wanafanana kweli kweli, na maana wako mapacha. Basi mzee alimchukua kamleta katika hoteli moja kwa ajili ya kupata chakula kama jinsi ambavyo tunaweza kuona.
大官，您的馒头，慢用。
从今以后，天下全都。
Hey, wakati huo sasa huku upande wa pili anaambia sasa hapa tayari umekamilika kuwa mfalme kwa sababu mavazi nilikuwa nimeweza kupatia pamoja na taratibu zingine ambako zitafata itakwenda kukabidhi pia kwa upande wa pili.
行事做派，国人不要动，一切听我的。
Lakini sasa lazima kila mmoja afahamu kwamba wewe ndio mfalme katika eneo hili, hivyo ukae katika hali fulani ya kifalme
不留。派人用易容术假扮他，为你杀人，
kama jinsi ambavyo nilikuwa nimeweza kukuahidi kule chini, ndivyo jinsi ambavyo sasa nakwenda kutekeleza ili ujenge uaminifu mkubwa juu yangu.
传位给你。
Sawa, alikubali.
我吃饱了。
Nimeshiba.
哎，你这个小叫花子，
Wakati huo mzee alikuwa akimnunulia huku kichaa wake msosi wa kutosha wa kushiba. Vipi umeshiba au niongeze? Mzee anacheka sana kwamba jamaa yako bado anahitaji kupiga msosi, kupiga msosi. Na alikuwa na njaa kweli kweli.
哎，我请你吃馒头，代表我
Anaambia kijana wangu, kula upendavyo, mimi niko tayari kwa ajili ya kukulea na kukutunza wewe.
相欠了。
Kama ni msosi tu kula.
结账。
2文钱一个，共6个，总共12文钱。
Mheshimiwa,
啊，
haina shida, nyie malizeni tu alafu tutakuja kupiga hesabu.
来了没有？
Ambia basi okay.
要是我掏不出钱来，
Sasa sijui kama
你掏不出钱来，
kuna kingine ambacho unakihitaji zaidi kutoka kwangu ili niweze kukupatia.
打你的。嗯，吃人家东西
Master amejitolea kumchukua huyu kichaa kwa ajili ya kumlelea, ambako naye pia ni pacha mwenzake na Shashungie, na yeye pia anaitwa Shashungie.
的钱
Amejitolea kumsaidia na mpiga msosi huku mtaani. Lakini kumbuka pia wanatafutwa sana kwa sababu ile crown ilitakuwa kwenda moja kwa moja upande wa pili kwa mfalme.
给一啊，
Wao ndo wakawa wameweza kubahatika kuichukua. Huyu master ndo anafahamu ukweli juu ya ile crown kwamba si mtu ni mtu tu ambako anatakiwa kuimiliki.
嗯，是是，要是你笨，这就没有笨人。
Tata naambia ukikaa mbali na mimi, manake vitu vizuri kama hivi ambako wanavikula sasa huwezi kuvipata.
结账啊，还有一样，
Sasa maliza kula,
各自的钱，
halafu tutakwenda moja kwa moja paka nyumbani.
我可不管。
Sawa eh? Ukapaone nyumbani.
今儿就让你留下来。
Maana kama jinsi ambavyo nilivyokuambia kwamba sitaki ukae mbali na mimi. Sasa master wakati anajisearch kucheki hela, hela hamna.
咱不许开玩笑啊！
Nini unajisearch search? Una hela eh?
开始这不大合适啊！
Mimi nataka hela yangu bana.
出门着急了，
Subiri nitafute.
我
Chukua hii. Sasa alitoa ile silver. Huyu bwana alikuja akachukua silver. Kama unakumbuka ile silver alipewa na binti ambako anamuita Sheme wakati ule alipokuwa ameshuhudia mauaji yale alipokuwa ameweza kutokea pale. Binti Sheme akawa ameweza kumuonea huruma, akawa amempa ile silver. Sasa wakati master anajisearch, kumbe master saa zote alikuwa anapiga msosi hapa, hajui kwamba ameshapoteza pesa. Anaambia kuna shida, mimi nimeshalipa.
这客官，
Aliletewa chenchi, ametoa silver lakini baadaye analetewa chenchi ambazo ni pesa ya kawaida. Sasa akachukua mikate yake ile nini na nini, jaza kwenye mfuko, weka kwenye mfuko kabisa yote, maana hapo alipo ameshiba ataenda kulia mbele. Ambia sasa tuondoke. Anataka kuondoka akakamatwa. Kaambia subiri kwanza.
出来的，
Kumbuka kwamba haitakiwi kwenda mbali na mimi.
就那个
Nitakuwa kufunga safari na kwenda nyumbani kwangu moja kwa moja. Kaambia twende sasa.
坏我大事，
Nimetolea wapi huyu silver huyu kijana, afu na pesa yangu nimepoteza wapi? Master alijilaumu sana, kapoteza pesa.
抱歉的很呐，
Sasa tukija huku upande wa pili ndani ya falme, King Susia baada ya kumpoteza binti yake pamoja na mkewe, aliwaita watu wengi sana ambako aliamua kufanya utaratibu wa kutangaza kwamba yoyote atakayemwona binti yake au mke wake basi afanye utaratibu wa kuja kutoa taarifa ili amlete hapa kambini, maana wametoweka katika mazingira yasiyofahamika.
身患小好的，
能不能行啊？这事儿。
Hivyo ilikuwa ni kama ombi fulani ambako aliamua kufanya
请各位放，我大师兄
huku upande wa pili katika himaya yake.
痊愈，
Familia imeweza kumkimbia kabisa na ijulikani kwamba wapi ambako iliweza kutoweka, lakini habari ni kwamba binti yake alijitosa kutoka juu mpaka chini, hivyo haijulikani alikufa au namna gani, lakini kwa uhalisia
一相公。
可以没
wanaamini wazi kabisa binti haiwezi kuwa ni hai. Zaidi ni kwamba mke wake amekwenda wapi.
要他们的东西，
你这个狗杂，
Baada ya kutoka kule hotelini kwa kupata msosi, mwalimu aliamua kumchukua kijana Shachunye yule kichaa, akaamua kufanya utaratibu sasa, anampeleka moja kwa moja nyumbani kwake.
还说嘛？
那你就是不讲义气的人。
你说什么？我当然讲义气，当然讲义气了。
哦，讲义气，那老伯伯你就是个好人。
你说谁是好人呢？
Sasa naambia baba, mi huko nakwenda kukaa kwa siku ngapi? Anaambia utakaa huko siku zote.
不是坏蛋，难道你不是人？
Nikae huko siku zote? Hapana bana, mimi nimezoea kukaa mjini.
哎，我给你摘果子。
Hey, angalia matunda. Kaona miti ya matunda pembeni, kabidi afanye utaratibu wa kwenda kupanda. Si unajua ni kichaa kichaa. Kwa hiyo mzee naye anamvumilia hivyo hivyo kutokana na jinsi ambavyo akili zake zinavyomtuma kufanya jambo. Basi inabidi amwangalie tu. Aliona kuna matunda ambako anafahamu. Ilibidi afanye utaratibu kwa ajili ya kwenda kuyachuma yale matunda, kama jinsi ambavyo alivyoweza kuyatamani au kuyapenda. Mwalimu anamwangalia.
你不是好人，那也不是神仙。
Chukua mwalimu, matunda mazuri sana haya.
不吧。
Ni matamu, chukua uonje.
好，那就给老伯伯一点了。
Mwalimu ikabidi achukue moja kujaribu kunusa, je ni matunda yanayeliwa? Sikute ni kichaa tu anamdanganya. Yeye anacheka tu, anaona ni matunda mazuri. Basi ikabidi mwalimu afanye utaratibu wa kumfuata. Fuatilia kwa nyuma namna hii. Sasa tukiachana huko tunarudi upande wa pili katika hii himaya ambako Shashungie yule alotoka katika himaya ya mfalme Soshia alikuja na kuwekwa na kukalishwa katika kiti cha kifalme kama jinsi ambavyo alivyokuwa ameweza kuahidiwa na huyu mwalimu wa Kishaolin.
都是老帮主今天帮主不杀杀他们的威风，就不能在江湖上立威。所以，帮主稍安勿躁，
Mwalimu alikuwa akimweleza Shashungie kuhusu ukweli juu ya huu ufalme ambako alikuwa akihitaji kumkabidhi sasa, maana nafahamu anamjua kijana vizuri.
让他们进来。
Alimuita kijana wake, alimuita Almando, ruhusu watu waingie.
各位堂主，
Naweza kuingia sasa? Wanaruhusiwa kuingia sasa. Moja kwa moja watu wahusika, maana hili ilikuwa ni baraza lake. Sasa baadhi ya watu na viongozi wengine pia wanatakiwa kumfahamu kwa Shashungi ndio mfalme wa sasa. Walikuja.
各位请坐。
Mnaweza kuketi sasa. Wakati huu upande wa pili sasa, Shingo anakuja upande wa pili kama jinsi alivyofikishiwa taarifa kule upande wa pili kuhusiana na matatizo yaliyotokea huku ufalmeni.
师傅，
Anafika huku anaoneshwa mzee pale dirishani, mahali ambako bibie anasemekana kuwa alijitosa kwenda huko chini kabisa huko milimani. Binti ambako anamuita Princess Ashua alisikitika sana, roho yake ilimuuma mno.
有没有人下山去找？
师傅，王师弟和孙师弟人下山了。
Anamwambia mwalimu, sisi wenyewe tumeshindwa kuelewa, maana binti alikuwa peke yake huko chumbani, na ndiko baadaye tukapata taarifa kwamba amejitosa na kwenda huko chini.
真是逆徒！
Haiwezekani.
想必
Alishikwa na uchungu mno, mtaalamu anachingo.
司徒帮主退去帮务，新帮主即位。
Sasa anasema ni mwaiteni leo hapa. Tizameni kwenye kiti hichi cha kifalme yupo mgeni.
我在这里知会大家一声，司徒帮主
Kuanzia leo na siku zinazoendelea, huyu ndio atakuwa kama mfalme kwa upande wenu.
都在场，亲眼为证。
Najua mtu huyu hamumfahamu, lakini mimi namjua vizuri sana.
要相信，一定要相信我。
Hivyo atakuwa mfalme siku zote hapa. He.
新帮主果然是风华，
Unatushangaza sana. Mbona huyu mtu hatumjui?
小人在弟从来就没有相信过，对吧？
Ametokea wapi? Sisi tumekaa hapa kwa muda mrefu sana. Jamani, kuna mtu anamjua huyu mtu? Watu wanakataa wamjui. We, funga mdomo wako.
要别在这说风凉话。
Unataka kupinga amri ya mwalimu?
长乐帮上天上万
Yeye ndo amechagua. Ndo amesema kwamba huyu ni mfalme.
条帮共，
Wewe unataka kupinga hivyo kama nani?
还是按照老规矩。
Hatutokusikiliza wewe.
报账。
Maana wewe si chochote hapa.
是。
Funga mdomo wako wewe.
金盆洗手，招呼都不打，
Usiyejua chochote. Hatuwezi tukaletewa mtu tu hatujui ametokea wapi, tunakuja tunaambiwa kuwa ndo mfalme.
我都不知道该怎么说。
Ni ngumu sana, hatuwezi kuelewa katika hilo.
现在新帮主就坐在那儿，
Tunataka mfalme ateuliwe kutoka katika koo yetu na falme yetu.
对不住了，我今天没带账不来的。
Bwana mdogo, hatujui hata uwezo aliokuwa naye, tunakuja kuambiwa kuwa ni mfalme. Hatutokubali. Jomba lisimama namna hii.
你最近的脾气见长，
Nimekwambia funga mdomo wako kwa mara nyingine tena.
说了呢，忘本帮的规矩。
Kama utaendelea kuongea, nitakata kichwa wako.
这件事你管不着。
Kata kichwa wangu. Toka huko.
贝大夫，我下面的兄弟
Sikia mwalimu, sisi hatuko tayari kukubaliana na hilo.
你要是身体真的不行，
Kutuletea mtu ambako hatumfahamu na kutuambia kuwa ni mfalme?
管不了就别管。就是。
Haiwezekani, haiwezekani.
金刀老六说的对，
Binti pia alisimama anasema ni kweli mwalimu.
怎么退出江湖的？
Mtu hatumjui tu anatoka from nowhere unakuja kututambulishia kuwa ni mfalme hapa. Hatujui hata uwezo wake.
你快去看看吧，师傅已经疯了。
Sasa upande wa pili mtaalamu alikuja kuitwa na mwalimu, mfalme anakuita huku upande wa pili. Mtaalamu ana shingo aliitwa na mfalme upande wa pili. Bidi kwenda yeye pamoja na Funaga.
您怎么了？
Alipiga magoti.
你怎么了？
Anaambia mkuu,
雪山派解散就是了。
umeniita.
爹，
Unafahamu kuhusiana na habari ya familia yangu? Anasema ndio. Nimepata uchungu mkubwa sana.
哪有我这样的废物？关键
Anaambia hayo ndiyo yaliweza kutokea.
我们已经成了孤家寡人，
Lakini inaniuma sana kuhusu habari ya binti yangu.
掉牙了。
Binti yangu tu.
我最疼爱的孙女，
Maana yeye pekee ndiyo mtu ambako nilikuwa nikimpenda kuliko hata mama yake.
跟他吵了一架。
Imekuwaje akaamua kujitosa na kwenda huko chini mbali kabisa ambako paka sasa hivi sifahamu kwamba yuko katika hali gani.
爹，
Aka mwalimu,
您别太伤心。
mfalme,
我已经派弟子
mimi nataka nikuahidi kwamba tutakwenda kujua kwamba ni hai au amekufa.
跟你说过，手头要严，家风要正，
Anaambia basi tafuteni, hakikisheni kwamba mnafahamu kwamba binti yangu ni mzima au amekufa.
惹出这么大的祸，怎么办？
Kama ni mzima mleteni hapa nyumbani.
师傅，这件事我问过王师弟，他对石中玉那个孩子，
Mwalimu, sisi tutakwenda kuifanya hiyo kazi.
明明知道玄素双剑要来，
Lakini vipi, mbona ufikirii kuhusiana na hadithi ya mama?
简直是不识大体，
Lazima pia mama yake arudi hapa, sio binti tu peke yake.
这么大的事来，
你这样说，就是说我雪山派不是了。
Nimesema kuwa namtaka binti yangu tu.
不上。那孩子动了一宿，又被师兄弟追到阿秀的房间里。
Sawa,
我想他胆子再大，到临头了，
tutakwenda kufanya hivyo mapema kabisa, tutakwenda kufanya hivyo mwalimu.
家丑
Huyu alikuwa ni Funaga.
还是不要张扬为好。
现在死的是我孙女，好好一个女孩，
Anasema nimeshapewa taarifa kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimeweza kutokea.
不了，
Sababu ya binti yangu mimi kujitosa na kujiangusha kwenda chini ni kwa sababu alikuwa ameweza kuzalilika baada ya kijana ambako anamuita Shashungi kuweza kuingia ndani ya chumba chake na kumfumania akiwa anapata maji, akiwa anaoga.
是你的女人，不是。
Haya ni makosa ambako amefanyika. Tena alimkata mkono mtaalamu huyu ambako anamuita Funaga.
快去找你娘，要不我连你。
Kaambia sikia, nimesema namtaka binti yangu. Sawa, sawa mkuu. Basi ilibidi kumchukua pale Funaga na kumtoa kwa sababu yeye anaenda kinyume na utaratibu ambako anaupanga mfalme. Hivyo ukienda kinyume na utaratibu anaupanga mfalme, na mfalme akiwa na hasira ilibidi amkate mkono wake. Sasa mzee anamtaka mtoto wake, anamtaka binti tu ambako ni princess, wanamuita Ashua. Sasa itakuwaje? Atapatikana binti? Maana binti inasemekana alijitosa huko chini, lakini hatukujua kwamba hali yake ilikuwaje. Ila kwa sasa tunamwona Shashungi ni mzima, na katika falme moja ameweza kukabidhiwa ufalme, ikiwa watu fulani wanampinga kwa sababu hawamtambui ametokea wapi. Sasa itakuwaje pindi ambapo mfalme atafahamu na yeye ndo sababu ya binti yake kuweza kujitosa, maana yeye ndo alikuwa ameweza kumdhalilisha bibie Princess Ashua. Ni kusii kwamba twende sambamba katika episode ya 6 na mashine safi wakiwa wanaita Ode to Gallantry na The Big Machine by DJ Mitamboni, kutoka ndani ya Universal Studio Kariakoo pale ndani ya mtaa wa Agrey, ndani ya Agrey. Bila kusahau kule Jang'ombe gengeni kwa mkali wanamuita Super Commander Zanzibari, pale unajipatia picha hii hapa, mashine safi pamoja na zinginezo kali. Lakini sasa twende katika episode ya 6 ili tukafahamu kwamba itakuwaje. Binti atapatikana na mama pia atapatikana. Twende kazi. Episode ya 6 iko mbali, hii hapa.